Kujitokeza kwa watu ni kutokana na kama wanavyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 imefungwa, wananchi wanasachiwa, jiwa wanapekuliwa na hali hii inaendelea. Naam.
Mheshimiwa, samahani Mheshimiwa Mbowe.
Naam. Taratibu basi, taratibu, taratibu chifu.
Samahani.
Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja basi. Waandishi wa habari, samahani nini? Samahani waandishi wa habari. Samahani. Kwani kuna shikana mkono mfinya?
Univuta pale. Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Univuta usinivuta.
Mwelekeze.
Wewe nielekeze twende wapi?
Basi.
Wewe nielekeze twende wapi?
Njoo, njoo, njoo.
Niki.
Kwani nimefanya nini? Nimefanya nini?
Wewe nielekeze.
Njoo, njoo.
Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze.
Twende.
Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu.
Mzee, Mheshimiwa Mbowe. Twende sasa, twende.
Bwana Noni anaongea.
Hii ndio gharama.
Njoo basi, njoo, njoo nifuate, nifuate, nifuate.
Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii.
Nifuate, nifuate. Twende, nifuate.
Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa bila sababu za msingi.
Jamani. Twende.
Tulia Bwana Noni.
Watu wengine tusimame tuseme.
Utaondoka na nyie.
Tuseme na tusikike.
Ustaarabu sasa. Wewe mbona yuko kataa?
Taratibu.
Amekuwa arrested.
Hapa.
Hajakuwa arrested. Haya. Anamuuliza kama umekamatwa. Ameshoot kwa kataa.
Naam. Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Zuia, toa, tawanya watu. Tawanya watu, tawanya watu. Tawanya watu.
Mheshimiwa Mbowe, kinachotokea hiki kinamaanisha nini?
Rusha, rusha kule, rusha.
Hawa hapa ni askari na wamefanya.
Naam.
Piga gari. Mwambie nani anachukua gari, piga gari. Piga gari hiyo. Chukua gari, chukua gari, chukua gari, chukua gari, chukua gari. 400, 456.